Hii story inaanzia kuanzia juzi, sio ya jana, si ndivyo eh?
Mm. Yeah.
Lakini mpaka jana ime make headlines, si ndio bana eh?
Yeah.
Kwa
Mm.
Alright.
sababu huu mchongo ulianza juzi, Harmonize analia mitandaoni kwamba miaka 7 nini, kuna baadhi ya hela zake ambazo hajazipata, na hii haijumuishi ngoma zake zote. Hapa kumbe alikuwa anaizungumzia mzee wangu ni Kwangwaru ambayo alifanya na mtu mzima Dangote bana Diamond Platnumz wakati yuko Wasafi pale na nini, lakini wakati amelipa zile milioni 600, kumbe ilikuwa anatakiwa achukue hakimiliki za ule wimbo ambao ni wa Kwangwaru, asepe nazo aendelee kupukuchua mkwanja, lakini ikawa ndivyo sivyo, kumbe hawakumpa hakimiliki ya ule wimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo miaka 7 yote kuanzia ametoka Wasafi, pesa zote zinaenda kwa Bwana Simba.
Na distributors walikuwa ni Mziiki, si ndio?
Ilikuwa ni mziki. Kwa hiyo akawalaumu pale, lakini hakumtagi Diamond Platnumz.
Mm.
Lakini mimi nishachunguza na nini, nimepita pita katika pita pita zangu, weekend ilikuwa ndefu sana, nikagundua kwamba mkwanja wa Kwangwaru kumbe ulikuwa haubaki kwa mziki, ulikuwa unaenda kwa Diamond Platnumz na nini ama management ya Wasafi, si ndio bana eh? Kwa hiyo juzi wakati Diamond yuko kwenye mwewe anakuja Tanzania za chini chini, naambiwa kwamba alimwambia bana dogo, inabidi upige mahesabu pesa zote ambazo unanungunika nungunika, alafu uje uzichukue bana, sisi sio wazee wa njia kali, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hatujui ndo chanzo cha Harmonize kuzima ukimya wa kuendelea kudai huo mkwanja kwamba ameshapiga mahesabu, labda akamtuma chopa au nani nenda akachukue mkwanja kule ama nini, lakini sasa hivi sioni akilalamika tena.
Mhm.
Lakini hii story ya Wasafi na Konde Gang hapa inaniaminisha kwamba hawa kama kuna utofauti, labda utofauti wa DJ ambaye Romy Johnson na Diamond, lakini sio Harmonize na kule, kwa sababu weekend hii pia kuna sehemu ambako Romy Johnson alikuwa anapiga show, lakini nimemuona akiwa na hype na goma la Harmonize single nini, akiwa na enjoy, na nimeona Harmonize amepost kwenye page yake na akasema kwamba single to the worldwide, na kila mtu ambaye yuko single anaruhusiwa kuenjoy nayo, na hajawa Harmonize peke yake, hajawa Romy Jones peke yake, hata Esma Platnumz alikuwa akihype nalo na nini, na hii story pia ameshare na mimi boy photographer, kumbe na mimi nilikuwa nayo tayari, ananiambia hata Esma bana alikuwa anaenjoy nalo, hata sisi mtaani wana anajiuliza kwani vipi single hilo, kwani kuna nini mzee wangu?
Alright. Mm. I'm single.
Huku Esma akilia yuko single, basi akaendelea kuenjoy na goma hilo hapo. Na kitu ambacho nimeona comment za mashabiki ukiachana nazo, hata comment ya Skales kutoka Nigeria alimwambia bro, I told you hii ngoma ataipenda kila mtu, yani sio shabiki tu, kila mtu.
Lazima iende. Mm. Mm.
Na Skales sijai kuona akiwa na ukaribu wote na Diamond Platnumz, ila yeye na Harmonize wako hivi.
Na Diamond. Kwa sababu walifanya Fire West, walifanya pamoja na ngoma
Walifanya Fire West
Yes.
ikaenda ikatoboa.
ngoma tatu.
Ngoma tatu wamefanya na ile Why, eh? Why walifanya pamoja Fire West, lakini pia na ngoma nyingine pia walifanya pamoja.
Walifanya imenitoka hiyo ngoma, lakini walifanya ngoma tatu I think. Na nikwambie tu kwamba ukaribu wa Skales na Harmonize ushafanya mpaka jamaa kaja Bongo, amelala kwa Harmonize wiki nzima na hatujaona chochote ambacho kilifanyika, lakini huenda kwenye albamu ambayo itakuja ya Harmonize nyingine tukapata dubwana lolote humo ndani, si ndio?
Mm. Mm. Kwa hiyo mi nimepata hapo point kwamba minsi wasanii, yani msanii ili apate haki yake lazima alalamike sana, kwa sababu tunaona Harmonize amelalamika kwenye mitandao ya kijamii, ndo tukaona hiyo ya post ya Diamond kwenye Insta story kwamba anakuja and then huyo dogo hivi na hivi na hivi, piga mahesabu uje, yeah, uje uchukue pesa zako.
Piga mahesabu uje kusanya pesa zako bana. Sisi
Sasa kwani ina maana watu walikuwa hawajui kwamba wanadaiana au wanadaiwa?
Jamaa aliona kwamba nikidai chini chini nitakuwa sipewi.
Mm.
Kwa hiyo nilivyolalamika, unajua mmoja watu ambao alishasemaga mahakama inaweza ikawa ni mtandao.
Mm.
Mr. T-Touch baada ya kupostigi ile Black na Chid Benz na nini, wakamwambia kwa nini umeanika hapa?
Mm.
Akasema hata hapa naweza nikamshtaki mtu pia hapa hapa nikasaidika.
Akasaidika, akasaidika.
Kwa hiyo hata Amu alivyofanya hivyo, Wasafi pia waliona udogo anatufanya tuonekane nje hatuna mkwanja bana, haja achukue mawe yake, si ndio bana ili kelele zizime.
Mm.